Ndio hasara iliyoshuhudiwa katika kijiji hiki cha Matisi, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, pale jamaa wa boma hili alipodaiwa kumuua mwenziwe baada ya kubugia pombe.
Nikasikia watu wanaongea kwa njia. Sasa vile nilisikia sauti, nikasikia sauti ya mtoto wangu David Wakoli anaongea, na nikaamka kwa maspidi, nikatoka nje, nikauliza, Musa, nini mbaya? Akasema wameua mtu ako hapo chini. Vile nilifika hapo, hata hakuna mwenye anaweza kulia hata apige nduru watu wasikie. Sasa kwa nafasi hiyo mimi ndio nikapiga nduru, nikalia kwa uchungu.
Inadaiwa kwamba wawili hao, marehemu David na mwenzake Anthony, walikuwa wameenda kubugia pombe kwa Mama Rose, na hapa hakuna ajuaye kilichojiri baadaye.
Akakuja akatuambia alisikia David akilia akisema, "Anthony, Anthony, umeniua." Lakini huyo mama alituelezea wakati alikuwa analia, alikuwa anasema, "Anthony Wanjira, Anthony Wanjira."
Na baada ya hapa majirani walijaribu kila mbinu kumuhisha, lakini wapi.
Alimpiga, tulipata kama amekufa na wamepiga fimbo kwa kichwa, na tujui kama alitumia silaha gani kumuua, lakini tulipata kama amelala.
Na kutoka hapa majirani wakachukua sheria mikononi mwao wakimsaka Anthony, na walipomkosa walilazimika kuchoma mali yake. Na sasa suala la utumizi wa pombe haramu limeonekana kuwa donda sugu katika kijiji hiki, huku wakazi wakitaka usaidizi kutoka kwa serikali.
Pombe haramu, chang'aa na busaa ndio iko inatuua sana sisi hapa.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kiminini, huku uchunguzi ukianza rasmi, na mshukiwa angali anasakwa. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.